Ni moja ya taarifa kubwa sana kwa klabu ya Young Africans, na hivi sasa unaweza kusema kwamba zimebaki tu mbinu za mwalimu Pedro Goncalves kumaliza lile ambalo CAF angalau wamewapunguzia. Ni mimi Florence Renatus, mwenzangu ni Alois Sagaa Mwite El Capitano. Tuko tayari kwa ajili ya taarifa nyingine nzuri ya kimichezo, na hii inagonga hodi pale mitaa Twiga na Jangwani, na inaenda kuwa moja ya taarifa nzuri kabisa. Ndio maana nikakwambia kwamba hapa kilichobaki ni mwalimu Pedro Goncalves kumaliza hili ambalo CAF somehow wamewapunguzia. Lakini what if kama hawa ambao wamekutana na hili wanaweza wakazungumza au wakafanya la kwao, basi Young Africans inawezekana bahati hii isiwe njema tena. Karibu tena ndani ya Dara Sports. Naomba nitumie wakati huu kukumbusha bwana kuhusiana na Tanais, mabingwa wa kutengeneza pool table bora na za kisasa kabisa. Wanapatikana mitaa Mabibo Hostel, karibu na mitaa Kujidai, mitaa Riverside. Ukishafika mitaa Mabibo Hostel utawaulizia Tanais na utaelekezwa walipo. Lakini kama unahitaji mawasiliano zaidi kuhusiana na bidhaa zao ambazo ni bora na wamekuwa wakizitengeneza kwa wingi, na hasa katika kipindi hichi ambacho watu wamerudi nyumbani, ligi yetu imesimama, lakini pia kuna michuano AFCON, na tunafahamu ya kwamba baadhi ya watu sio wafuatiliaji wazuri sana wa michuano ya kimataifa kama hivi. Kwa hiyo unaweza ukatumia muda huu mzuri kwa kuwa unacheza pool table, kwa maana ya kurefresh akili yako vizuri. Inshallah mwakani uje uanze kazi haswa haswa. Karibu bwana ndani ya Data Sports Alois Sagara.
Yes.
Nimesema ni moja ya taarifa nzuri sana. Mitaa Twiga na Jangwani, na kilichobaki ni mwalimu Pedro Goncalves kuweka mbinu zake vilivyo.
Yeah.
Lakini nimeweka lakini hapo mbele kwamba what if hawa jamaa nao pia wakitia ngumu wakasema no, hatutaki iwe taarifa nzuri mitaa Twiga na Jangwani.
Yeah. Eh.
Uko vizuri?
Eh. Ya, mimi niko safi.
Karibu ndani ya Data Sports Alois Sagara.
Na leo ni Boxing Day, pengine hii taarifa ya CAF inaweza kuwa ni zawadi kwa wanayanga.
Bwana. Leo Boxing Day.
Ya.
Vitu vya wazungu hivi.
Ah, Afrika pia ya wote hiyo.
Sisi wengine siku kama jana tulikuwa tunatumia kupumzika.
Eh.
Tunalala mchana na mko nalala tena jioni na
Zawadi vipi, ushapokea leo au bado mapema?
Karibu ndani ya Data Sports Alois Sagara, unaweza ukaitoa taarifa kwa kina na ukamuelezea vizuri mtazamaji wa Data Sports, baadaye tukaja tukaichambua vizuri.
E bana, tunakumbuka matukio ambayo yalitokea kwenye mchezo wa AS FAR Rabat dhidi ya Al Ahly.
Al Ahly Nation, yeah.
Yes, kwenye dimba la Prince Moulay ambalo ni dimba linalotumiwa na klabu ya AS FAR Rabat, lakini pia timu ya taifa ya Morocco ndio dimba ambalo linatumiwa na timu ya taifa ya Morocco na ndio klabu ya AS FAR Rabat wanatumia kama uwanja wa nyumbani.
Yeah.
Vilitokea vitendo ambavyo ni kinyume na kanuni za FIFA na sheria zinavyoelekeza.
Yaani ni kinyume na mpira unaweza kusema hivyo.
Yes, yeah. Sasa jana kuna taarifa ambayo imetoka ambayo imekuja kutoa adhabu kwa klabu ya AS FAR Rabat kutokana na vitendo ambavyo mashabiki zao au mashabiki wao walifanya kwenye mchezo wao dhidi ya Al Ahly.
Sawa. Sawa.
Wametozwa dola 100,000, ukiweka ni kama milioni 250 na kitu hivi kwa pesa za Kitanzania.
Moja zaidi ya milioni 200. Yeah. Okay.
Pesa inaweza isiwe issue kwao, lakini pigo kubwa zaidi ni adhabu au katazo la kucheza pasipokuwa na mashabiki kwenye uwanja wao wa nyumbani. Na kwenye michezo hiyo anadondokea kwenye michezo miwili, mchezo dhidi ya JS Kabylie pamoja na mchezo dhidi ya Yanga.
Dhidi ya Young Africans.
Yes, sasa hilo ndio pigo kubwa zaidi kuliko hata kiasi cha pesa ambacho wameweza kutozwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwa hiyo adhabu ya kucheza bila mashabiki wao itakuwa ni pigo kubwa sana ambalo litakuwa linawaumiza hata vichwa wenyewe hivi sasa. Unavyozungumza, AS FAR Rabat ni klabu ambayo bado ina hali tete sana kwenye kundi lake, haijajiweka kwenye nafasi ambayo ni salama zaidi. Kwa hiyo kwa ujio wa taarifa hii ya CAF imekuja kuwavuruga zaidi, na siku zote tunasema shabiki ni mchezaji wa 12 kiwanjani. Imekuwa na maana kubwa zaidi kwa vilabu vinavyotoka Afrika ya Kaskazini. Ukizungumzia mataifa ya Misri, Algeria, Morocco, Tunisia, yamekuwa ni mataifa ambayo yanajua sana kuanikiza kiwanjani, haswa vile vilabu vyao vinapokuwa vinacheza kwenye viwanja vyao vya nyumbani. Moja ya faida kubwa ambayo wamekuwa wakitumia zaidi kupata matokeo ni siri ya mashabiki kujaa viwanjani, kushangilia, kufanya fujo za hapa na pale, kuwatoa mchezoni wapinzani, na mara nyingi zimekuwa zikiwasaidia kupata matokeo. Kwa hiyo jambo la kusubiri ni kuona endapo kama hawatakata rufaa kupunguziwa adhabu.
Na hapo ndo kulikuwa na lakini yangu.
Yes, ndio kwa unaweka alama ya kuuliza. Sasa ikitokea FAR Rabat wamekata rufaa wakaomba kupunguziwa adhabu haswa kwenye kutoka michezo miwili walao baki mchezo mmoja, ndio kuna uwalakini endapo wakifanya hivyo, lakini tunasisitiza endapo wakifanya hivyo na CAF wakaridhia, wakaona kama sababu walizozitoa zina mashiko, wanaweza wakapunguziwa kutoka michezo miwili kushusha kubaki mchezo mmoja. Sasa ukibaki mchezo mmoja, maana yake ni kwamba Watacheza mchezo wao dhidi ya JS Kabylie pasipokuwa na mashabiki, ila mchezo dhidi ya Yanga mashabiki watakuwepo. Ni uwalakini.
Na hapo kwenye uwalakini, Alois Sagara, pengine mtazamaji wa Data Sports anaweza kawa na swali kwamba hiyo JS Kabylie na Young Africans FAR Rabat anacheza nao siku gani? Januari 30 mpaka Februari mosi. Ndiko ambako imepangwa ratiba. JS ya FAR Rabat atakutana na JS Kabylie. Sio, unaelewa vizuri? Na Februari 6 mpaka Februari 8 ndipo ambako FAR Rabat atakutana na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo ni michezo miwili mikubwa ambayo FAR Rabat amepewa adhabu ya kucheza pasipokuwa na mashabiki. Lakini Alois Sagara hapa ameelezea vizuri sana kuhusiana na kwamba inawezekana wakakata rufaa kama ambavyo vilabu vingine vimekuwa na tabia hiyo kukata rufaa. Kumbuka umeelezea vizuri kwamba FAR Rabat bado ana hali ngumu. Yes, ana hali ngumu kwa sababu anaadhibiwa na nini alifanya msimu uliotoka kumalizika na anapaswa kufanya zaidi msimu huu. Msimu uliotoka kumalizika FAR Rabat aliishia hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika, aliondolewa na klabu ya Pyramids ambaye ndio champion wa ligi ya mabingwa barani Afrika 24 20 25.
Na tano.
Na FAR Rabat aliondolewa, ilikuwa ni chupli chupli aende nusu finali kwa sababu game ya kwanza walicheza kule Cairo, I mean kule Misri, na iliisha kwa 4-1.
Misri.
Sawa eh? Kwa maana ya FAR Rabat alipata goli moja la ugenini. Walivyorudi katika uwanja wao wa nyumbani, FAR Rabat wakafunga idadi ya magoli 2-0. Pyramid wakawa wanaomba game iishe.
Itamatike.
Kwa aggregate ikawa ni 4-3. Na kwa maana kama FAR Rabat angeongeza goli moja ingekuwa 4-4, yeye angeenda tu nusu finali kwa faida ya goli moja la ugenini.
Ugenini.
Na hata katika mechi hiyo hiyo FAR Rabat walifanya tena vitendo vya ambavyo vilienda kinyume na sheria za mpira kutumia hizo nani hizo zile laser torches, kurusha makopo, Ma ball boys wale wakawa wanarusha rusha mipira, vitu kama hivyo.
Zile torches zile, kurusha vitu vyenye ncha kali, makopo ya maji.
So mara ya kwanza kufanya hivyo na CAF iliwaadhibu, na baada ya kuadhibu iliwaadhibu pia mchezo mmoja, waliwafungia mchezo mmoja kucheza pasipokuwa na mashabiki.
Mashabiki.
Kwa hiyo kwa mwaka huu ni mara ya pili Pyramids wanakutana na hii adhabu, japokuwa Yeah, I mean FAR Rabat wanakutana na hii adhabu, labda tu kinachotofautiana tu ni msimu ule ulikuwa ni 24 25, huu ni 25 26.
Kwa maana ya FAR Rabat.
Turudi kwa Young Africans. Moja ya watu ambao wamekuwa wakiharibu saikolojia ya mpira kwa wachezaji ni mashabiki, right? Arsene Wenger juzi kati nilikuwa namsikiliza vizuri, alisema ya kwamba katika kumkuza mchezaji kuna mambo manne. Kuna masuala ya fiziki, kuna masuala ya tekniki, kuna masuala ya tactic, alafu jambo la mwisho na la msingi kabisa ni masuala ya psychological. Akasema usipomwandaa mchezaji wako mentally, yani kipindi anakuwa usipomtengeneza kijana akawa mentally, it's kind of like umejenga nyumba ambayo hujaweka bati. Unaelewa vizuri? Arsene Wenger huyo kocha wetu huyo. Kocha wa mwisho kutupa kombe la ligi kuu. Akasema nyumba ambayo haina bati, maanake chochote ambacho kitatoka angani kitaingia ndani ya nyumba.
Ya nyumba.
Si unanielewa?
Hakuna kizuizi.
Na kitaathiri vile vilivyomo ndani.
Ndani.
Kwa hiyo kama unamtengeneza mchezaji, hakikisha unamwandaa vizuri mentally, kwa sababu anaweza akawa yuko vizuri, amemaster vizuri kucheza uwanjani, anaweza akacheza na wenzake, lakini kichwani mwake hayuko sawa, kwa maana ya hawezi ku afford zile vitu vinavyotoka nje ya uwanja. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo inawezekana wachezaji wa Young Africans na kacha yao pia toka waingie kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, they are used kuona vurugu za Waarabu, waliona kule nchini Algeria wakacheza dhidi ya Usma, bado wakaibuka na ushindi. Walishakutana kule Club Africain, bado wakaibuka na ushindi. Wamecheza juzi kati dhidi ya JS Kabylie, bado wakapata matokeo ambayo ni ya faida kwa upande wao, lakini uwezo ukakizuia kile kitu, yani uwezo ukasema kile kitu hakina madhara kwa mchezaji. No, kina madhara. Huwa ina depend tu na namna gani ambavyo mchezaji anapokea vile vitu vinavyotoka nje ya uwanja. Though mwalimu Pedro Goncalves kwa ambavyo amewatengeneza vijana wake kwa sasa, amewatengenezea saikolojia ya winning, yani winning mentality. Yeye anakuambia kila mechi iliyoko mbele yetu, as long as ni tournament ambayo tunapaswa kushinda kikombe fulani, basi tunapaswa sisi kushinda katika kila mechi iliyoko mbele yetu.
Mbele yetu.
Jukumu gani sasa ambalo pengine mimi nilete swali kwako? Tayari mwalimu umeshapata taarifa, hata kama umeandaa sana kisaikolojia, hilo umeshapata taarifa kwamba bwana, mechi yenu dhidi ya FAR Rabat haitokuwa na mashabiki. Sio, unanielewa? Wewe ni Pedro Goncalves, Alois Sagara. Unafanyeje?
Cha kwanza sitataka kuwashua kwa 100% kwa sababu bado kuna room ya AS FAR Rabat kukata rufaa ku appeal, na endapo CAF ataona, ile kamati ya nidhamu ya CAF itaona FAR Rabat wana sababu za kuwashawishi kupunguziwa adhabu, wanaweza wakapunguziwa.
Sawa kabisa, sawa.
Sasa mimi kama kocha sasa nikivaa viatu vya kocha Pedro Goncalves ndani ya Yanga, kwanza nitaandaa kikosi changu vizuri kwa 100% pasipo kujali ninakwenda kucheza na mpinzani ambaye anacheza bila mashabiki au ana mashabiki kiwanjani kwake. Mimi nitafanya kuandaa kikosi changu kwa 100% kimbinu, kisaikolojia, kwenye mazingira yote ya kuandaa timu kama kocha. Sitaki kuwahakikishia au kuwaingizia vichwani mwao kwa kufanya mentality zao zianze kufikiria ya kwamba tunakwenda kunufaika zaidi kwenye huu mchezo kwa sababu tunacheza na timu ambayo haina mashabiki ambao kwa mara nyingi wamekuwa ni kama kikwazo kwa wapinzani ambao wanakuwa wanakwenda kucheza nao kwenye viwanja vyao vya nyumbani, hasa kwa vilabu ambavyo vinatokea Afrika ya Kaskazini. Mimi kama kocha bado nitastick kwenye misingi yangu ya kila siku kama kawaida, na sitataka kutanguliza mbele sana kipaumbele au faida ya sisi kwenda kucheza na mpinzani ambaye hana mashabiki kiwanjani kwake. Jambo la pili, mimi nitataka kuendelea kufuata malengo yangu kama kocha, lakini pia malengo ya klabu. Kama walipanga kwamba tutakwenda kwa FAR Rabat kuzitafuta alama tatu au kutafuta alama moja, so no matter wamefungiwa watakuwa na mashabiki, mimi kama kocha nitastick kwenye mipango ya kwangu mimi na malengo ya kwangu mimi kama kocha, lakini pia yale ambayo nimewapatia wachezaji kwenda kuyatimiza. Kwa sitataka zaidi kufungua room ya kuona kwamba ni advantage kwa upande wetu tunakwenda kucheza na mpinzani ambaye hana mashabiki. Hiyo ndio pengine kuna wachezaji wengine wao wanapenda kuchukulia vitu kwa ukubwa ili waende waifanye kazi kwa kiwango cha chini, kwa sababu leo ukianza kumwambia mchezaji bwana, sisi tunakwenda, wale hawana mashabiki, tunacheza kwenye closed door stadium, tunakwenda kunufaika zaidi kwa sababu mpinzani amezoea kuwatumia mashabiki kama silaha yake ya kuadhibu baadhi ya vilabu vinavyokwenda pale.
Yeah, Very sure, very sure, very sure.
Sasa kuna baadhi ya wachezaji huwa wanakuwa na tabia ya kuridhika mapema au kurelax. Anaweza asijitume tena mazoezini, akachukulia poa, akajua tunakwenda kucheza na timu ambayo haina mashabiki, kwa hiyo tutabato nao 50 kwa 50, uwezo kiwanjani, timu ambayo itakuwa imejiandaa vizuri zaidi kimbinu ndani na nje ya uwanja ndio itafanyaje, itaondoka na matokeo.
Very sure.
Na kweli hiyo inaweza kuwasaidia ndani ya Yanga. Kwa FAR Rabat ni pigo kubwa. Nimezungumza kuhusu dimba la Prince Moulay Abdellah. Ni dimba ambalo linaweza kuchukua watazamaji 68,000 mpaka 69,500. Lakini kuna jukwaa moja ambalo ni maarufu zaidi kwenye uwanja wa Prince Moulay Abdellah. Dimba ni jukwaa ambalo linakaa kusini mwa lango la dimba la Prince Moulay Abdellah. Lina uwezo wa kuchukua watazamaji 23,000. Pale kuna kundi moja maarufu linaitwa The Black Army. Wale ni washangiliaji ambao muda wote ndio unakuta wanawasha zile fataki, wanavua jezi zao, wanashangilia wakiwa vifua wazi, makelele.
In short, hawana muda na game, wao wapo kwa ajili ya kuvuruga mechi.
Sasa hilo jukwaa linaitwa The South Kop Stand. Ndio jukwaa maarufu zaidi kwenye dimba la Prince Moulay Abdellah Stadium. Lina uwezo wa kuchukua watazamaji 23,000. Sasa imagine nyuma ya Diarra kuna mashabiki 23,000 ambao wanapiga kelele, wanaimba nyimbo na kushangilia muda wote na fujo zote ambazo zinafanyika kwa nature mashabiki wa kaskazini wanakufanyia wewe. Sasa inaweza kuwa advantage kwa goalkeeper kama Diarra anakwenda kudaka, nyuma yake kuna utulivu. Tumeshuhudia baadhi ya michezo ambayo inachezwa pasipokuwa na mashabiki hadi sauti unakuwa unazisikia yale mawasiliano ya wachezaji kiwanjani, mawasiliano ya kocha kutoka kwenye benchi la ufundi kwenda kiwanjani, zile shauti zote mnakuwa mnazisikia zile rangi za mawasiliano pale kiwanjani.
Sawa.
Kwa hiyo inaweza kuwa ni faida kubwa sana, sana kwa Yanga, lakini swali lako zuri, mimi kama kocha bado nitastiki kwenye mipango yangu na sitotaka kuitumia faida ya kucheza na mpinzani ambaye hana mashabiki kwenye uwanja wake wa nyumbani niiweke kipaumbele, nitawavuruga wachezaji.
Sawa sawa bwana Alois Sagara, madini mazuri, madini takatifu kutoka kwake, na hivyo ndivyo ambavyo na sisi tulikuwa tumelenga kuvizungumza kutoka kwa. Pengine una ushauri, pengine una jambo lolote zuri ambalo unatamani kushare na sisi, unaweza ukashare tu kupitia njia ya comment, lakini kubwa zaidi naomba nikukumbushe bwana kuhusiana na kusubscribe channel hii ya Data Sports, moja ya channel makini mno katika utoaji wa taarifa nzuri za kimichezo ambazo humu ndani zina uchambuzi yakinifu na ulioshiba. Tafuta kwingine kote utapata kama Data Sports, ubora wa vipindi vinavyofanyika hapa, sauti nzuri, picha nzuri, lakini pia kubwa zaidi ni kile ambacho kinazungumzwa humu ndani. Alois Sagara, umenijibu vizuri tena kwa makini kabisa kwamba mwalimu anapaswa kuwakumbusha kwamba wao wako pale kwa ajili ya kutumia ile pitch, sio kuangalia nini ambacho kinaendelea katika Katika majukwaa.
Yeah.
Sasa ukiwaangalia Young Africans Aloisi wana mechi mbili hapa zinakuja.
Yeah.
Ya zina alama 6 hizi mechi.
Yeah.
Wanaweza wakachukua zote, inawezekana.
Kwa FAR Rabat.
No, Al Ahly Nation. So wanaanza na Al Ahly Nation, wanamfuata, baadaye wanarudi naye nani New Amaan Complex visiwani Zanzibar.
Ndio. Yeah.
Inawezekana wakachukua alama, si ndio? This is football bro, si ndio?
Yani zote sita wachukue ugenini, waje wachukue nyumbani.
Wakachukua zote sita. Inawezekana. This is football.
Yeah, football ya inawezekana.
Au inawezekana wakachukua 4. Au inawezekana pia wakachukua hata moja. Inawezekana pia. Sio, naelewa vizuri.
Yeah, au wakapoteza zote pia.
Au wakapoteza zote pia. Mwalimu anaweza kazi. Nimsikiza afisa habari wa Yanga alisema kwamba ni mechi mbili ambazo zitaamua wao kwenda robo finali. Kumbuka kundi la Young Africans limekaa kimtego sana.
Yeah.
FAR Rabat yeye ana alama 1. JS Kabylie naye pia ana alama 1. JS Kabylie na FAR Rabat watakutana. Atakayeshinda pale atafikisha alama hizi.
4.
Sasa ni vizuri.
Yeah.
Wakati Yanga yeye anapambana na Al Ahly Nation.
Na wote.
Big match. Sio, unaelewa? Yanga huko inaweza kawa tumaini la kutafuta alama 3 ana. Naye anasema nitafute kamoja tu ili hata wale mmoja akishinda mimi niwe na 5, ye huyu na Al Ahly naye anakuwa na 5, si ndio?
Naye 5. Yeah, yeah.
Hao wengine watakaopambana huko watakuwa na 4. Kwa hiyo Pedro Goncalves, kwa sababu game za Champions League hauwezi ukaescape hili kwamba ni mechi ambazo pia zinahitaji hesabu nyingi sana.
Yeah. Yeah, sana sana.
Pedro Goncalves anajua moja ya mechi ambayo natakiwa niipigie vizuri hesabu ni mechi yangu dhidi ya Al Ahly Nation nyumbani kwake Cairo, lakini pia hata New Amaan Complex visiwani Zanzibar.
Yeah. Yeah, yeah.
Akichukua 3 kule, whatever it is, mimi huko lazima nichukue 3 New Amaan Complex. Tunaelewa vizuri eh? Tukitoa sare kule, ikija huku mimi hata nikitoa sare tena au nikichukua 3 itakuwa na faida. Kwa sababu ukishapa matokeo katika mechi hizi mbili za Al Ahly Nation zitatoa picha au kibarua kitakuwa chepesi au kigumu kuelekea mechi hiyo ambayo wataenda kucheza dhidi ya JS Kabylie, baadaye I mean dhidi ya FAR Rabat, baadaye waje wamalizane na JS Kabylie.
Kabili.
Sio, naelewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo kabla ya kumfikia FAR Rabat ambaye ataenda kucheza naye, bado kuna hizi mechi mbili za Al Ahly Nation ambazo ndo zimebeba picha ya robo finali ya Yanga.
Yeah.
Itakuwaje? Itawezekana au itafanyeje? Itashindikana. Sio, naelewa vizuri eh? Kwa hiyo FAR Rabat inaweza kawa ni hesabu ya mbele kabisa, ijapokuwa ni faida ila ni ya mbali kabisa.
Yeah.
So mfano mimi hilo swali ambalo ningekuuliza ningeleta upande wangu, ningesema hata siwezi kuliweka kwenye macho yangu, ningekuwa Pedro Goncalves.
Yeah. La kucheza bila mashabiki wa FAR Rabat.
Yani ni kitu ambacho ningekichukua nikakiswipe pembeni. Yani kikubwa sasa ningekuwa namwangalia
Al Ahly.
Al National kina Mamshura hao, naangalia namna kuja kupambana nao. Huyu mmoja ambaye amefunga magoli 3 yupo timu ya taifa ya Misri, huyu Zegrune
Yule kapiga, kuna game kapiga hat-trick eh? Ile game ya Al Ahly na goli 2.
no, alifunga goli 2. Alifunga goli 2, anashinda goli 4.
Jina lake pia limenitoka.
Nimemsahau kidogo. Yupo timu ya taifa ya Misri juzi pia nilimuona amecheza. Una hao ndio kwa sasa hivi unapaswa kufocus nao.
Yeah.
Unaelewa? Yaani angalia namna gani ambavyo katika alama 6 ambazo Al Ahly anaziona, ambazo nao unaziona.
Ulikuwa unamzungumzia Trezeguet. Yeah.
Trezeguet, yes. Na wewe angalia namna gani ambavyo katika alama 6 hizi wewe utachukua 4 au zote 6 au 3. Sio, unaelewa vizuri katika hizi alama 6 ili upate, ili ujue sasa huyu FAR Rabat ambaye kafungiwa kucheza bila mashabiki nitakuja nicheze naye nikiwa katika tempo ipi.
Yeah. Ipi?
Sio, unaelewa vizuri.
Yeah.
Bwana, nakushukuru sana wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi. Nilikuwa ni mimi Florence Renatus, mwenzangu alikuwa ni Luis Sagala. Ulikuwa ni mmoja wakati mzuri sana ambao tumeyazungumza yale ya kimichezo. Pengine una lolote ambalo unatamani kushare Luis Sagala?
Sina cha kuongezea, nadhani umemaliza kila kitu, na labda niwakumbushe tu kwamba vilabu vyetu ambavyo vinashiriki michuano klabu bingwa na shirikisho, na kwa tunaigusia Yanga na kombe la klabu bingwa Afrika, ni kwamba michezo ya mzunguko wa tatu ndio michezo ambayo huwa inachora ramani, yupi anaendelea na safari na yupi anabakia. Baada ya pale kinachokuja kutokea ndo tunasema ni matokeo ya mpira wa miguu, kwamba kuna chochote ambacho kinaweza kutokea, lakini mara nyingi michezo ya mzunguko wa tatu ni michezo ambayo huwa inatoa, yani inatoa direction kwenye kila kundi kwamba huyu ataenda, huyu atabaki.
Mfano kwenye ile kundi A. Wale wameshaonesha nani RS Berkane na Pyramids.
Mapema.
Mapema wale kundi lao lile, yani ukisikia kundi mchekea ndio lile. Yani lile lishaonesha kabisa ambaye anaenda pale na yani moja
Walikutana na wanyonge.
lile hata ufanyeje uwezo ukani.
Ila kundi la Yanga mpaka tushuhudie michezo yao ya raundi ya tatu, kwamba Yanga akutane na Ahly, kabla akutane na nani huyu, nani huyu JS Kabylie na FAR Rabat wakutane, ndio itatupatia taswira kamili ya yupi ataenda na yupi atabaki, japo pia kunakuwa bado kuna question mark kwa sababu bado fixture inaruhusu inakutanisha timu ambazo zina uwezo wa kupambana na kupata chochote kitu.
Kuna kundi la Yanga pamoja na Na FAR Rabat ya. Mfano ya mwisho kabisa, kundi la mwisho ni la gumu la Simba. Simba, Petro Atletico de Luanda na Stade Malien na Esperance ya ni moja ya kundi ambalo bado liko wazi kinoma.
Stade Malien na Esperance de Tunis. No, hiyo pale haliko wazi kwa asilimia karibia 70 kuna timu ambazo zimeshamaliza.
Kama nani?
Mimi nishakwambia asilimia kama 70.
Bwana, nakushukuru sana wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi. Florence Renato, wenzangu ni Alois Sagara. Inshallah mpaka wakati mwingine tena tutakutana. Happy Boxing Day wanafamilia wote wa Data Sports. Kama una zawadi yoyote unaweza ukatutumia bwana, sisi tuko tayari kupokea, lakini si zawadi kubwa ambayo tuliandaa ni hii hapa na zingine nyingi zinaendelea kufuata. Bye.